Karibu tuangalie katika ukurasa za mbele magazeti mbalimbali, nini ambacho kimeandikwa hii leo ikiwa ni Agosti 15. Tuanze na Mwananchi kubwa, vigogo Chadema wasimulia mazito.
Yes, operation ya kongamano la Bavicha. Vigogo wa Chadema jana wamevunja ukimya, wamezungumza, wamesimulia mambo yaliyotokea, lakini gumzo ni kuhusu polisi kuwapiga viongozi wa Chadema. Nafikiri bado bila shaka waandishi wa habari na vyombo vya habari vinaendelea kufanya jitihada. Hata sisi wenyewe pia tumekuwa tukifanya jitihada za kuwapata upande wa jeshi la polisi, wao pia wazungumzie jambo hili. Lakini kuna nukuu mbili hapa. Kwanza kuna nukuu ya mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe, anasema tunawataka wanasheria wa Chadema haraka wakutane kutengeneza mashtaka ya madai dhidi ya Sisty Nyahoza, huyu ni naibu msajili wa vyama vya siasa, lakini vile vile tunamburuza mahakamani, tutamburuza pia mahakamani kamishna wa polisi Awadh Juma. Huyu ni kamishna wa polisi ambaye anashughulika na masuala ya operation na mafunzo. Sasa yeye kwa upande wake ananukuliwa hapa, anasema siwezi kuzungumzia tena tukio hilo, yote nilishazungumzia jana, manake juzi katika mkutano wangu na waandishi wa habari, na kama kuna swala lingine basi wafuate utaratibu katika kuwasilisha. Kwa hiyo bado hajazungumza kuhusiana na tuhuma zilizotolewa jana za kwamba polisi waliwapiga viongozi na wengine tukiona wakionekana kupatiwa matibabu hospitalini ikiwemo Joseph Mbilinyi maarufu kama Sugu, jambo ambalo pia limetolewa maelezo na ubalozi wa Marekani na taasisi nyingine.
Viongozi.
Tutakuwa na uchambuzi hapo baadaye kidogo, lakini kipenga cha uchaguzi wa serikali za mitaa leo tunasubiri kwa hamu kuhusiana na hilo atakapozungumza waziri wa TAMISEMI. Lakini Othman ataja 7 ya kurekebishwa kabla ya uchaguzi. Mama auawa afichwa uvunguni. Haya. Kipimo kipya cha TB kwa watoto cha bainika. Sasa tuangalie gazeti lingine tuone kuna nini baada ya Mwananchi. Nipashe.
Nipashe, msajili na kamishna Awadh kushtakiwa, ukimya watawala jeshi la polisi kujibu tuhuma dhidi yao, ndio taarifa kubwa katika Nipashe. Lakini zipo nyingine taarifa ikiwemo NGO za pinga kifungu sheria kupambana na rushwa ya ngono, adaiwa kujinyonga akiwa katika mahabusu ya mahakama. Homa ya nyani, wizara yasema Watanzania wako salama, tahadhari yatolewa Afrika. Ugonjwa afya ya akili watesa kina mama baada ya kujifungua, na Profesa Janabi asema kufunga kula ni kinga dhidi ya maradhi, na ataja zaidi faida yake.
Haya bwana, sasa watu wanafanya kazi ngumu na wenyewe pia wanachimba madini huko migodini au unalima mashamba alafu ukisema upige pasi ndefu utakuwa shughuli, utatepeta. Inabidi pia uangalie na kazi unayofanya. Kama kazi yako ni ya kukaa namna hii, basi unaweza ukafunga mchana ukapita ukala kidogo, mambo yakaenda. Sawa, tuangalie ukurasa mwingine tuone kuna nini baada ya hapo. Habari Leo, daa ya panga wa machinga.
Mchengerwa anusa ufisadi miradi Kigoma. Dkt. Mwinyi atoa maagizo kujiandaa uchaguzi. Tanzania na Cuba kuimarisha ushirikiano. Taarifa anwani za makazi kuhakikiwa halmashauri zote. Hazina yasema serikali haikurupuki kukopa. Nchimbi asema tusitoe maneno ya kuharibu amani. Geita yalia na mabonanza mmomonyoko wa maadili, ajinyonga baada ya kuhukumiwa kifungo cha maisha. Ndilo ama ndio ambayo utayapata katika gazeti la Habari Leo.
Yes, sasa tuangalie gazeti lingine tuone nini ambacho limeandika baada ya Habari Leo. Tuangalie Majira. Nchimbi atoa onyo kali kwa wanasiasa. Haya, onyo kali na yeye pia ni mwanasiasa. Wanamtandao wapinga mapendekezo mabadiliko ya sheria ya rushwa ya ngono. Mkakati wa upunguzaji wa gesi joto waandaliwa. Kikao cha kuboresha uandaaji wa mpango na bajeti chafanyika. Haya, tuangalie gazeti lingine tuone nini ambacho kimeandikwa baada ya hilo. Uhuru, Rais Mwinyi akemea matusi, kejeli na uongo majukwaani, na Dr. Nchimbi awapa angalizo wanasiasa. Profesa Mbarawa ataja mambo 10 uboreshaji wa sera ya uchukuzi. Haya, Shamanta asema vijana tumieni fursa za kilimo kujiajiri. Na tumalizie sasa na gazeti la Zanzibar Leo.
Gazeti la huko visiwani Zanzibar linaandika Dr. Mwinyi asema gharama za uendeshaji wa miradi Zanzibar kupatiwa unafuu, serikali kuimarisha huduma za afya Tumbatu. Maneno ya Nasoro Ahmed Mazrui, huyu ni waziri wa afya kule Zanzibar. Spika apanguo wenye viti wa kamati za bunge. Sharifu aipongeza NMB Kufayo Foundation kuwafunda wajasiriamali. Kundi la Houthi lavamia ofisi za UN la pora vifaa. Sasa ni wasaa kuangalia hali ya hewa ikoje. Kesho tutarejea baada ya takriban dakika 5.